Siku ya Jumatano, wengi wetu tumekaa mahali pasipo petu, tunaitwa majina yasiyo yetu, hatufanyi yale uliyokusudia tuyafanye. Shetani amechezea utambulisho wetu. Kama ambavyo umesema nasi kwa kipindi kilichopita, jioni ya leo tena tunakukaribisha ndani ya mioyo yetu kupitia mtumishi wako Mchungaji David Mmbaga. Sema nasi tena, rekebisha kila mahali palipo na kasoro. Wale tuliobeba utambulisho usio wetu, Yesu, katika masaa haya kupitia mtumishi wako rejesha utambulisho wetu. Tumekukimbilia tena Bwana jioni ya leo, kwako kuna msaada. Tunaamini kabisa siku hizi nne zimekuja kwa sababu nataka kuturejeshea utambulisho wetu. Kila mwanaume na mwanamke anayefungua moyo wake sasa na kukukaribisha ndani yake, Yesu ingia kupitia neno ambalo mtumishi wako atalinena, tukarejeshewe utambulisho wetu jioni ya leo. Twamleta kwako mchungaji, weka kaa la moto katika kinywa chake, asinene ya kwake, akanene yale tu yanayotoka kwako. Bariki mkutano mzima, ibada ya jioni ya leo ifanyike ibada ya pekee na ya maana sana katika Ukristo wetu. Tubariki hapa Magomeni, bariki wote wanaofuatilia kwa njia ya mtandao. Asante Bwana kwa sababu ibada hii imepata kibali mbele zako. Tunaketi kwa unyenyekevu ili uweze kusema nasi. Zungumza nasi Bwana, tuko tayari kukusikia. Twaomba haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa jioni ya leo yenye baraka tele. Tunapokwenda kuhitimisha programu zetu hizi, jioni ya leo tutaangalia jambo muhimu sana, hatua za kurejesha utambulisho wako. Hatua za kurejesha utambulisho wako. Na kesho, kama alivyosema mzee wa kanisa, kesho asubuhi saa 12 tutakuwa na ile programu yetu maalum ya maombi. Tutakuwa tukiomba, tukiombea mambo yetu, biashara, mambo mbalimbali kama tulivyoelekezana. Itakuwa ni siku ya kesho asubuhi. Naomba tusimame. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike Mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Ukawe nasi tena, yeye Mungu wetu, kwa kuwa ndio unenaye ndani yetu. Sisi ni binadamu, wewe utabaki kuwa Mungu. Hekima zote za dunia, ujuzi wa lugha, elimu zetu hazina kitu kama Roho Mtakatifu hataonekana. Hivyo nakusihi ukatawale kuanzia mwanzo hadi mwisho. Anayesikiliza na anayezungumza wote ni watoto wako. Tenda upendavyo ili utukufu baki kuwa wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kila mmoja ameumbwa na Mungu kwa sura yake, kwa mfano wake. Tofauti zetu tulizo nazo ni tofauti tu za namna Mungu alivyotengeneza ili kujenga picha kubwa ya Mungu aliyoikusudia. Ukiweka hili akilini, hutaingia katika tabia ya kujipima wewe na mtu mwingine, kwa kuwa Mungu alikuumba kwa namna ya kwako tofauti kabisa, na wewe una umuhimu hivyo hivyo. Yote unayoyaona kwamba tunayatafsiri kama ni mafanikio au ishara ya kuonyesha kuwa bora, kiukweli ni majaliwa ya Mungu katika kuhudumiana. Haleluya, haleluya. Yote ni majaliwa ya Mungu katika kuhudumiana. Umepewa karama ya uimbaji ni kwa ajili ya kuhudumia mtu mwingine. Umepewa karama ya kuhubiri ni kwa ajili ya huduma. Umepewa karama ya uinjinia ni kwa ajili ya huduma. Haina ishara ya kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine, ila wote tunajenga mwili wa Kristo. Mungu atupe unyenyekevu na kupendana ili tutimize kile ambacho Mungu anahitaji katika maisha yetu. Hili likiingia katika akili ya kila mmoja na wewe ukilielewa, hutajidharau, bali utamtukuza Mungu na kutafuta kusudi lako la kuwa hapa duniani. Sasa katika kupoteza utambulisho wako, tulisema kuna ile hali ambayo dunia imetuletea maana yake ya utambulisho. Tusitafsiriwe na dunia, tutafsiriwe na Mungu aliyetuumba. Haleluya. Lakini sehemu nyingine ambayo unapoteza utambulisho wako, nimesema ni ile ya kujilinganisha na watu wengine. Ni kushindwa kuelewa pia ya kwamba we ni nani katika Kristo Yesu. Ukombozi wa mwanadamu uligharimu gharama kubwa. Uligharimu mwana wa Mungu kutoa uhai wake msalabani. Wewe ni wa thamani ya hali ya juu sana. Kwa kuumbwa na kukombolewa inaonyesha ya kwamba wewe ni hali ya juu kuliko akili yako inaweza kufikiria. Niwakumbushe kidogo wakati tunaangalia kitabu cha Waebrania wakati fulani kwenye mimbari hii, usifungue hii, inaongea tu. Waebrania sura ile ya pili, ukiangalia sura ya kwanza, Waebrania inatuambia jinsi ambavyo Yesu ni mkuu. Mungu anasema nasi kupitia Yesu Kristo. Kuna mfanano mkubwa sana kati ya Waebrania sura ya kwanza na Yohana sura ya kwanza. Nimesemaje hapo? Kuna mfanano mkubwa sana. Yohana sura ya kwanza inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Ukienda sura ya kwanza ya Waebrania, ile sura ya kwanza anasema Mungu ambaye hapo mwanzo alisema nasi kwa njia nyingi na kwa namna nyingi. Anasema alisema nasi kupitia manabii, lakini mwisho wa siku hizi amesema kupitia mwanae ambaye kwa yeye aliufanya ulimwengu. Haleluya. Ukienda sura ya pili Waebrania hiyo hiyo, anaonyesha utofauti wa Yesu na malaika. Maana baadhi walimchukulia Yesu kama ni mmojawapo tu wa malaika fulani. Ndipo anaendelea kusema mwandishi kitabu cha Waebrania, anauliza swali, Ni wapi alimwambia malaika yeyote ya kwamba uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka maadui wako chini ya miguu yako? Hakuna popote. Anasema lakini anapomleta mwana ulimwenguni asema malaika wote na wamsujudie. Kwa hiyo bosi ni nani hapo? Ongeeni kwa sauti. Bosi ni nani hapo? Ni Yesu. Sasa kwa nini unatuletea yote haya mchungaji? Kitabu cha Ibrania ndipo katika sura ya pili anasema mtu ni nani hata umkumbuke, mwana wa mtu hata umjali, umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Ndivyo tunavyosoma Ibrania, ndivyo tunavyosoma Ibrania hiyo. Lakini Ibrania hiyo amenukuu Biblia ambayo ilikuwa inaitwa Septuagint, LXX. Hii Biblia ni Agano la Kale lililofasiriwa kwa lugha ya Kiyunani. Walipoona hilo andiko linasema nini, watafsiri wakaogopa, wakaamua kutumia neno malaika. Lakini wamenukuu kitabu cha Ibrania cha Zaburi. Zaburi haisemi umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Zaburi inasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Kwa lugha nyingine, baada ya Mungu anayefuata ni wewe. Mtazame jirani yako, mwambie unaelewa unachanganyikiwa? Amekwambiaje? Amechanganyikiwa. Alidhani malaika ni mkubwa kuliko yeye. Cheo. Oh, baada ya Mungu ni sisi. Kama ulikuwa una habari. Ndio maana hata ulimwengu ujao hajaweka chini ya malaika, ameweka chini ya kaka yetu mkubwa Yesu Kristo. Walipojidharau watu fulani kwenye Agano Jipya, Paulo akawaandikia akamwambia, hivi hamjui kwamba nyie mtawahukumu malaika? Yaani mmejishusha status, hamjui kwamba ninyi mtawahukumu malaika? Yaani kwa taarifa yako, hata shetani mwenyewe atakayemwamulia aina ya moto atakaochomwa ni wewe. Yaani wewe ndio utaambiwa, Kevi, hebu tuambie umeamuaje? Haleluya. Mgogoro ni kujishusha hadhi. Unajiona mtu wa chini, mtu duni. Natamani kila mmoja ajue hili. Ukiniona mimi mchungaji ninaongea hapa, ukiona nahubiri, ukiona na kuombea, haina maana ya kwamba mimi ni mkuu kuliko wewe, ila ina maana ya kwamba katika undugu wetu Mungu ameamua kunipa karama ya kukuhudumia, alafu nawe kuna ya kwako utanihudumia mimi pia, ili balance, kiburi kisiwepo. Haleluya. Na tukijua hivyo tutaheshimiana. Kuna maeneo ukanyagi huwa hatuwatambulishi mafundi mitambo, ila tunawatambua mitambo ikivuruga. Mungu amewaumba hivyo na wanafanya cha kwake na wanafanya kwa moyo. Kila mmoja ana sehemu yake. Siku ukisema kwamba huwezi kumtambua fundi mitambo, subiria maiki ikizima. Huwa tunawapa signal. Si ndio tunafanyaga hivyo eh? Ahadi ana mtindo wake, anafanyaga hivyo. Yaani kuwaonyesha kwamba hii imegoma. Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu. Haleluya. Sasa katika utambulisho nimesema kila mmoja ameumbwa na Mungu na ana kusudio lake. Tulivyosomewa andiko, fungu letu kuu linasema kwamba uheri wewe Israeli, uheri, umebarikiwa kwa kuwa Mungu wako ndiye mwamba, ndiye kila kitu katika maisha yako. Kwa nini Mungu wetu anatofautishwa na miungu mingine? Miungu mingine ilikuwa ina mipaka yake. Yaani ukiangalia katika wale ambao mnapenda kusoma sana historia na hizo archaeological evidences, mtaangalia kitu ambacho anakiita, nenda ukaangalie Sumerian Babylonian gods. Utaona katika Sumerian tablets wametajwa miungu mbalimbali, moja ni Enlil, Enki, utawakuta huko, ambaye inaaminika kwamba hiyo miungu ilitawala maeneo mengi, mojawapo inaitwa Absu. Absu inasemekana kwamba ni South Africa. Kwa hiyo hiyo miungu ilikuwa imetawala mpaka huku kote tuliko sisi. Ndio sababu ukija kwa kabila la Wamasai utasikia wakimtaja Mungu kama Enkai, lakini asili yake ni Enki. Kwa hiyo walikuwa ni hao hao. Kwa hiyo Mungu anakuja kujitetea akitangaza kwamba yeye ni mkuu kuliko hao wote, kwa sababu hiyo miungu ilikuwa imegawana madaraka na kazi.
Kulikuwa na Mungu wa maji, kulikuwa na Mungu wa anga, kulikuwa na Mungu wa ardhi, kuna Mungu wa mazao, kulikuwa na Mungu ambaye anamiliki dhahabu tu peke yake, kuna Mungu mwingine kazi yake ni kuzalisha wanyama. Ndio unapomsikia Mungu muumba wa mbingu na nchi anapokuja kuonyesha madaraka yake, anasema mimi ni Mungu na mimi kabla yangu hakuweko Mungu na baada yangu hata kuwepo, na utukufu wangu sitampa mwingine. Anapojitetea kwingine wakijidai kwamba wamempatia hiyo dhabihu, ng'ombe wamemchinjia, maana miungu ya wakati huo ilikuwa inakula nyama. Mungu anakuja kujitetea, anasema nyie mmeanza kunifananisha na miungu mingine mkidhani ya kwamba mtanituliza kwa sadaka zenu. Anasema tazama, wanyama wote ni mali yangu. Wanapomtishia kwamba tutakuletea sadaka ya dhahabu, anasema hata dhahabu hiyo ni ya kwangu. Yaani kana kwamba anasema mtanipa nini, maana vyote ni vyangu. Ukijua hili utajua kwamba hata karama Mungu aliyokupa ni neema. Haleluya. Sasa inakuwaje anasema uheri Israeli? Kwani mimi ni Mwisraeli? Andika hii tu, utaisoma kwa muda wako. Andika tu, andika, andika. Warumi 9 fungu la 6 anasema si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli. Yaani wewe ukiona andiko lolote, ahadi yoyote katika Biblia ambayo inahusu Israeli, ile ahadi ni ya kwako, sio kwa sababu una DNA ya Yakobo, ila ni kwa sababu umezaliwa mara ya pili kupitia Yesu Kristo, na ahadi ya Israeli yoyote ni ya kwako. Tena ngoja tufanye kitu cha maana hapa kidogo. Tuna marafiki zetu kutokea madhehebu mengine ambao leo umekuja jioni hii, ukuwepo wakati mwingine wowote, ila jioni hii ndio umekuja. Nyosha mkono. Wanaotoka Lutheran, Pentecost, wapi, ambaye jioni hii huenda ndio umefanikiwa kuja hapa. Nyosha mkono nione kama wapo. Na hujapata zawadi ya kitabu. Ulikuja mchana labda wakati ule, lakini hujapata zawadi ya kitabu. Nyosha pia mkono endapo wapo. Najua tuligawa wakati fulani, lakini kuna watu huko ambao mimi sioni, labda kuna watu mahala fulani. Kuna mtu amenyosha mkono? Wote walishapata. Haya, swali la kichokozi. Siku ya kwanza kabisa tulipoanza mikutano yetu, kichwa cha somo kilikuwa kinasema, nataka nitoe zawadi. Na hiyo zawadi sio ile nyingine uliyokuwa unafikiria, ni nyingine kabisa. Nyosha mkono. Siku ya kwanza tulipoanza, si tulianza asubuhi? Kristo wa neema yote. Tungekuwa tumetangaza kwamba kuna hela. Amenyosha mkono dada yangu kule. Nimeona mkono wako au ni nani yule amenyosha? Haya, hebu jaribu. Kuna mtu amemsikia karibu hapa? Amesemaje? Utambulisho ulioibwa. Haya, mwingine? Ndio. Kubadilisha? Sijapata vizuri hapa. Kuhakikisha? Haya. Mwingine? Ndio. Yule pale nyuma amevaa t-shirt nyekundu. Kurejesha utambulisho wa mwisho sasa. Sasa hivi nawaruhusu muibie kwenye madaftari. Huyu hapa katikati hapa umefunga kitambaa cheusi kichwani. Kwa nini? Amesemaje? Kwa nini? Kwa nini shambulio la utambulisho? Ndio ilikuwa ya asubuhi. Haya, ibieni, angalieni notes. Mkishaangalia notes sasa, mmeziangalia? Haya, nani mwenye jibu sahihi? Ndio. Sijasikia vizuri. Asubuhi ile ya kwanza kabisa Jumatano. Wamekosa wote. Nani anasema mimi nimeshaibia? Ila ukiibia mama Kikule.
Anasema namna kuangalia utambulisho wako usiporwe. Mama Kigula umejitahidi, lakini hilo somo ni jipya, inabidi niliandae. Ehe. Jua utambulisho wako. Sasa mpaka niwafundishe kuibia. Unajua unaweza ukaenda hata kwenye YouTube ukascroll kule ukaona. Jamani, yule kule. Alafu nilikuwa nakutafuta siku fulani nadhani. Ni wewe? Hebu simama bwana. Haya, sema wewe unavyokumbuka. Anasemaje? Amesemaje? Ameongea somo la Jumatano, somo la Jumatano iliyopita Hope Channel. Ila kwa kuwa tu nilikutafuta wewe nilivyosema ushuhuda wako juzi, nikaangaza macho sikukuona, na vile nimekuona basi nakupa zawadi ya kitabu cha ahadi za Mungu. Teddy kama kipo mpelekee. Huyu kijana nilimtolea ushuhuda wake siku fulani hapo chini, nikaangaza macho na sikumuona, lakini amefika yule pale. Na hapa na maushuhuda mengine pia yako mfukoni hapa. Muda ukiruhusu enda nitayasoma au nisisome kabisa. Lakini Mungu alimtendea mambo ya ajabu kabisa. Simama kidogo watu wakuone bwana. Huyo hapo ya ajabu kabisa. Mungu alimfungua ndani ya dakika chache sana. Haya. Katika wote walioongea ni nani ambaye anasema fulani yeye amepatapata kidogo angalau? Katika wale wa kwanza kwanza wale. Ndio bwana, kuna ambao unafahamu huenda alipatapata kidogo ulivyoibia? Hakuna. Haya. Kuna mtu anamenyosha mkono upande huu au ulikuwa unajikuna? Yule anasema sogea kidogo. Sifa kurejesha utambulisho wako. Ile siku ya kwanza kabisa asubuhi. Siku ya kwanza asubuhi, mmesikia kurejesha? Mmemkubalia? Amepata, apewe kitabu cha ahadi za Mungu. Alafu na wewe kama nakufahamu. Yule pale. Huyu bwana, mbona leo mmeamua kujibu maswali wote? Huyu bwana naye Mungu alimtendea kituko huyu. Huyu hapa. Ni wewe, si ndio wewe? Cha ajabu sana. Siku akipata muda anaweza akakisema yeye mwenyewe kwa muda wake. Asante sana. Sasa sikiliza. Wewe ni Mwebrania. Kwa hiyo ukisoma hizo ahadi ujue kwamba wewe ni Mwisraeli. Warumi 9 fungu la 7 liandike hili. Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Kwa usije ukasoma ile maandiko ukaanza kuona kwamba ile ni ya Waisraeli. Chochote unachokisoma kwenye Biblia kuhusu Mwisraeli kichukue kiwe cha kwako. Wakati nikiwa ninaandaa kitabu ambacho ndo tumetoa zawadi hapo, nilikumbana na dondoo moja ya Ellen White ambayo ilinitikisa moyo wangu. Anasema ya kwamba, kwa kifupi tu, anasema ya kwamba chochote ambacho Mungu aliahidi katika Biblia kwa taifa la Israeli ni cha kwetu kwa imani kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Nikuchokoze kidogo tu hapa, alafu utaenda kutafuta mwenyewe vitu vya ziada. Kama uko kwenye biashara ambayo haina matokeo, yani unaona hasara hasara, shamba ni hasara, ahadi ipo, nchi yako haitazaa mapooza. Haleluya. Kuna wale ambao unavuna lakini huvuni kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Ukitazama jitihada uliotumia na unachokivuna hakiendi sawa sawa. Kuna ahadi ya Isaka. Anasema alipopanda moja alivuna 100. Na andiko limesema kupitia Isaka watu wote wataitwa. Kwa hiyo dai hiyo ahadi ya kwamba Bwana, nakwenda kupanda, nakwenda kufanya biashara, nitakapoweka moja nivune ngapi? 100. Na hiyo inawezekana kwa njia ya imani. Sasa utarejeshaje ule utambulisho wako? Namba moja, tambua kupotea kwa utambulisho. Nimesemaje?
Niliomba kwamba kama inawezekana nikapata mtu mmoja ambaye anashika microphone atakuwa ananisomea mafungu baadhi ambayo nitakuwa nataka nisomewe. Kwa hiyo kama kuna msomaji mzuri ambaye anatambuliwa hapo, basi aweze kunisaidia. Kama kuna mtu ambaye anaweza akapata microphone na Biblia yake akae mahali pazuri aweze kunisaidia kusoma baadhi ya maandiko ambayo anahitaji niweze kusomewa hapa. Wale ambao mnaandika, ninaanza tena. Tambua kupotea kwa utambulisho wako. Tambua kupotea kwa utambulisho wako. Wakati wanaweka vizuri microphone, sikiliza maelezo haya. Kabla kitu hakijarejeshwa, ni lazima kitambuliwe kuwa kimeharibika. Lazima utambue kwamba kuna kitu hakiko sawa. Sasa wote mlioko hapa na wale ambao mko mbali, naomba mnisikilize kwa umakini hapa. Usipojifanyia tathmini mwenyewe pale ulipo na kazi unayofanya, mazingira uliopo, utendaji wako wa kiroho kwa ujumla, usipojifanyia tathmini we mwenyewe na ukajikosoa wewe mwenyewe, usitarajie kwamba utasaidika. Pote katika Biblia, Mungu anapohitaji kumsaidia mtu alikuwa anauliza, wataka nikufanyie nini? Si kana kwamba Yesu haoni, ila ni kwa vile anahitaji huyu mtu ajitambue. Kwa lugha rahisi, kujitambua inasaidia kufungua mlango wa msaada. Natoa mfano kwa wale ambao mnafanya kazi, umeajiriwa, umejiajiri. Moja ya dalili ya kujua kwamba pale ulipo sipo ni kwamba huna amani na hiyo kazi. Tunaelewana jamani? Nipungie mkono kama unanielewa hapa. Yaani unaenda ili tu uweze kupata kipato ule, lakini hauenjoy hiyo kazi. Kuna tofauti kubwa kati ya job na work. Ni vitu viwili tofauti. Job unaifanya tu ili uweze kupata kipato. Yaani hata asubuhi ukiamka unajivuta na naenda kwa sababu kule ni sehemu yangu ya kupata kipato, sina namna yoyote. Unateseka, huna raha yoyote. Lakini work ni ile ambayo unafanya huku unafurahia. Kuna mtu ambaye Mungu amemuumba kuwa muuguzi. Kwa hiyo anapofanya kazi ya unesi anafurahia, anaenjoy. Lakini kuna nesi ameenda kufanya kazi ya unesi kwa ajili ya ajira, anasumbua wagonjwa huyo, kaza mkono. Lakini yule ambaye ni kazi yake ndiye ameitwa na Mungu kufanya hiyo kazi, utamwona jinsi ambavyo anahendo mgonjwa, anaongea na wewe mpaka unajisikia furaha. Niliona, nafikiri huenda na nyie mmeshaiona hii, ni clip inasambaa mitandaoni ya daktari mmoja Mhindi, ni daktari wa watoto. Yule dokta anachoma mtoto sindano na mtoto hajui amechomwa sindano. Kakikaa tu pale pap, anaanza kuimbia nyimbo za kitoto, anazijua nyimbo za kitoto karibia zote. Kwa hiyo katoto anashangaa, mbona anaimba hizi nyimbo? Anachezeshwa chezeshwa kidogo hapo, anachezeshwa mtoto, anashangaa, akishangaa. Dokta yuko makini, sindano ameiandaa. Anaenda pale sehemu ya kuchomea sindano, ni mara moja tu chop, amemaliza. Kakishtuka, amekaimbia nyimbo, kanashangaa shangaa, kameshafungwa na bandage, habari imeisha. Njoo hapa kwetu. Mungu amekuita kufanya nini? Mwanzo 3:11. Mwanzo 3:11. Unaweza ukanisomea mwenye microphone. Mwanzo 3:11. Mwanzo 3:11. Ndio.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Naam. Ndio.
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Ndio. Lazima utambue kwamba ulipotelea wapi. Hii story unaoniambia kwamba uko uchi, nani ambaye alikuambia? Au umekula matunda ambayo umetoka nje ya mstari? Nani ambaye amekuambia haya mambo? Sasa sikiliza hapa ndugu yangu. Ukihitaji uweze kutambua utambulisho wako na kurejesha, ni mpaka ujitathmini na kuona kabisa hii kazi ninayofanya, mazingira niliyopo, siutumikii wito wangu. Sina raha hapa nilipo, si enjoy hiki ninachokifanya. Ukishaanza kuona hiyo hali, wengine mlioko hapa huenda mmeyaona haya kwenye maisha yenu. Kuna mtu anaacha kazi inayolipa sana, anakwenda katika kazi ambayo hailipi sana, maana anatafuta amani.
Hiyo tu anasema bora nikapata mshahara wa chini lakini niwe na amani katika maisha yangu. Nenda ukamuulize Mungu, mimi nimezaliwa ili nini? Omba vizuri kabisa, mwambie niongoze katika ile njia. Ukitambua ulipopotea ni hatua namba moja ya kurejesha. Alipozingatia moyoni mwake akasema, nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia nimekosa. Ameanza kujitambua, ameanza kujua ya kwamba yeye ni nani. Namba mbili, ukianza kuona ya kwamba eneo ulipo silo, rudi kwenye chanzo. Namba mbili, rudi kwenye chanzo. Mrudie Mungu. Anza kumrudia Mungu. Kumrudia Mungu ni tendo la maamuzi. Unatakiwa udhamirie kurudi kwa Mungu. Na unarudi kwa njia gani? Ziko njia nyingi, lakini mojawapo ni sala. Mojawapo ni kusoma neno. Mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nikishika Biblia sijisikii kusoma Biblia, kwa hiyo ninaacha. Na mimi nataka nikwambie, mgonjwa wa malaria hajisikii kunywa dawa, ila anajilazimisha. Haleluya. Kwa wakati mwingine ujue kwamba neno itabidi ujilazimishe kulisoma. Usimwendekeze adui ambaye anakuambia wewe ukishika Biblia utasinzia. Ukiambiwa kuna hela utasinzia. Ukisikia Man U inacheza unasinzia. Unaweza kuangalia mpira mpaka saa 9 ya usiku, lakini huwezi kukesha na Yesu hata saa moja. Haiwezekani. Kuna wakati mwingine jilazimishe, maana yule ni shetani, ni ugonjwa uko ndani. Na unaposoma andiko, ndugu zangu, Biblia sio novo, ni neno la Mungu. Lina ukali kuwili, linaweza kuingia, linaweza kugawanya mwili na mafuta yaliyoko ndani yake. Unasema mchungaji, maana yake ni nini? Kuna wakati uponyaji wako haupo kwenye maombi, upo kwenye kusoma Biblia. Utashika tu andiko utalisoma, utashangaa unaanza kufunguliwa. Shida yetu ni kwamba tunasoma Biblia pale ambapo tuna changamoto au tumejipangia taratibu zetu za kidini. Na moja ya taratibu yetu ya kidini ni nzuri, lakini usipoichukulia kiroho haitakusaidia chochote. Unajua, unaweza ukasoma lesoni ukaizoea ikawa ni kama sehemu tu fulani tu ya kawaida kwamba tumezoea. Yaani hata mimi unavyoniona, yaani kuna saa ule muda ukipita sijasoma lesoni, naona nasikia hatia kama kuna kitu hakijakaa sawa. Sasa hiyo sio hali ya kiroho. Usije ukachanganya kwamba ni hali ya kiroho. Hiyo ni psychological. Ni kwamba ubongo umerekodi ya kwamba kila wakati ikifika masaa kama haya nitasoma lesoni. Lakini kuna kusoma lesoni kwa lengo la kukua kiroho. Walio wengi wanasoma lesoni ili aweze kujibu wakati wa madarasa. Na tunajua walimu wetu wa madarasa wakati mwingine, wewe huna cha kuchangia hata kidogo. Jamani, msiwalazimishe watu. Kule Upareni wakamchanganya bibi wa watu, yeye kwenye lesoni hachangii chochote, kila siku yuko tu hapo. Sasa yule msimamizi akaamua kwamba huyu bibi leo atachangia. Sasa mimi naongea kwa Kiswahili, haina utamu Kiswahili. Akamwambia bibi, yani wewe huna chochote cha kusema. Akamtazama tu. Haya basi jibu hata hili swali moja. Akasema haya uliza. Anambia hivi, unajua sababu kabisa ya Yesu kufa? Bibi akasema oi, hata mimi nashangaa, hivi kilichomuua ni nini? Usimlazimishe mtu. Njoo kwenye habari ya maombi, ni hivyo hivyo. Tunaomba tukiwa na changamoto, lakini sio sehemu ya maisha yako. Naposema mrudie Mungu ni kwamba amini ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha uhai wako. Haleluya. Mtume Paulo anasema kwake yeye tunaishi na ndipo ulipo uwepo wetu. Kwake tunaishi. Yaani ukipumua pumzi ni kwa ajili yake yeye. Mrudie Mungu. Sasa kuna watu ambao wakipanga kumrudia Mungu wana kauli zifuatazo. Anakuambia ninasubiria kwanza nikae sawa sawa, niweke mambo yangu vizuri, ndipo niende kanisani. Sikiliza, hakuna mtu anayeweza kuweka mambo yake sawa sawa. Njoo hivyo hivyo ulivyo. Njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nitawapumzisha. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia.
Changamoto ya sisi waumini tulio kanisani ni hii. Tunapomuona mtu ambaye anarejea kwa Kristo, anarudi, anaamua kumrudia Mungu wake, na huenda wakati anakuja akiwa na alama bado za duniani. Tunaanza kutazama alama kuliko kuangalia nia ya anayerejea. Umeongoka kweli? Anayepima uongofu ni Mungu. Haleluya. Wakati naendesha mkutano kule Mwanza, wakati ule wa ushindi hatimaye, no, ilikuwa ni ule wa Mark Finney kama sijakosea. Nikakutana na rafiki yangu, niko mtaani, tumesoma naye, yuko chakari, amelewa. Hata anapoongea anaongea amelewa. Akaanza kuambia watu, huyu tumesoma naye, ni rafiki yangu. Ah, we muongo bwana. Nilivyoangalia ile sura kweli naifahamu, nikamwendea pale pale alipo, nikamkumbatia vizuri kabisa. Watu wanashangaa, kila mmoja anashangaa, imekuwa kwaje huyu? Tukakubaliana kwamba kesho aje kanisani, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Akaja, nikamwambia tena ukija natamani kujua umekaa wapi. Kumbe tulivyoachana pale, ndume ikaenda kuongeza tena pombe. Kwa hiyo mpaka anaamka asubuhi siku ya Sabato yuko ntui, ila anakumbuka aliambiwa aje kanisani. Amekuja kanisani ananuka pombe. Na ni wa kweli kweli wale watu wanaambiwa, wewe mbona umekuja? Sema Pastor Mbaga aliniambia nije, kwa mnipe siti. Vurugu mechi pale ikatokea, mtu akaja akaniambia, bwana kuna jamaa huko anakutaja taja, amesema huyo ni rafiki yangu, mwacheni tu akae. Baada ya ibada naenda kumuona, bado yuko kwenye zile hangover. Unamuona anavyoongea, hajakaa, hajatulia. Mungu alimtendea muujiza wa ajabu. Baada ya ule muda akaendelea kuhudhuria mkutano, pombe akaacha milele. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Sikia hapa, Mungu atusaidie sana. Kuna watu ambao tunawahukumu wanaporejea, hatujui pambano lao, anayejua ni Mungu. Kazi yetu ni moja, ni kuwashika mkono na kuwapeleka kwa Kristo Yesu. Warejee, warudi. Umepoteza utambulisho wako, rudi. Kuna watu kabisa unamkuta ni smart, jamaa ana akili, anafanya kazi vizuri kabisa kabisa kabisa, mhasibu mzuri. Lakini unaambia huyu unavyomuona hivi, pombe zimemharibu. Hata kumfukuza kazi wanashindwa kwa sababu utendaji wake ni mzuri. Shida tu ni pombe. Niwaambieni, tukiwaona watu kama hawa, waombeeni, maana adui anapoteza utambulisho wao. Siku akimrudia Mungu, hata pombe ataacha. Tuendelee kuwaombea, rudi kwa Mungu. Isaya 43 fungu la kwanza. 43 Isaya fungu la kwanza. Utambulisho wa kweli hauwezi kurejeshwa bila kurudi kwa muumba wako. Dunia inatoa majina ya uongo na watu watakwambia majina ya kwao, lakini Mungu atakupatia jina la kweli. Isaya 43:1.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Nimekukomboa. Haleluya. Nimekuita kwa jina. Nimekuita kwa jina. Wewe ni nani? Wangu. Katika maandiko kuna watu ambao wamenifundisha kuomba. Mmoja wapo ni Yabes. Ndiye pekee ambaye unakuta ametajwa kidogo, lakini ana vitu vya nguvu. Alizaliwa kwenye familia ambayo ina changamoto. Wanazuoni wanahangaika kutafuta historia yake, hawaipati sawa sawa. Kwa hiyo amebakia tu kusema labda, labda, labda. Lakini Yabes ni mtu ambaye alitambua utambulisho wake na akaubadilisha. Ombi lake ukilisoma ni kama ombi lenye ubinafsi, limejaa ubinafsi. Lakini ukilitazama ni lugha ya mdomoni ilikuwa haiko sawa, lakini lugha ya rohoni ilikuwa sawa sawa. Haleluya. Kwanza jina lake Yabes maana yake ni machungu. Kama vile leo katika mitaa yetu ya Kiswahili, ndugu zangu wa Kongo na wapi, huenda wao hawana ya majina kule Kenya, hapa kwa Tanzania tunayo. Kuna watoto wanaitwa Tizo. Mmewahi kuwasikia? Wale watoto ile Tizo imefupishwa. Maana yake ni matatizo.
Wabongo sisi kwa kufupisha majina tunaongoza. Muhammad Mudi. Muona Teresa wanamuita Teddy mpaka leo. Yaani wanafupisha fupisha tu hapo. Tizo. Yabes maana yake ni machungu. Sasa inavyoonekana ni kama vile ni mtoto wa mwisho nyumbani kwao. Amezaliwa akaona mazingira ya pale kwao, akaona maisha ya kwao. Nataka nikwambie hivi, ukikua kwenye familia yenu, jua ukoo unapotokea ni watu wa namna gani, kuna kitu utajifunza. Angalia upande wa mama, angalia ndugu zako, kuna kitu utakiona utasema lakini hapa hapana. Ukiona ni watu ambao ni wakushuka, una uwezo wa kukataa ile hali ukainuka. Haleluya. Yabes akamlingana Bwana, imetumika Kiswahili cha kizamani, akamlingana Bwana, akamuomba Bwana, na yeye akamwambia, lau ungenibariki ukaniongezea hodhi yangu, ukauzuia mkono wangu, ukanilinda dhidi ya uovu, ili usije ukawa kwa uharibifu wangu mwenyewe. Hili ombi limebeba vitu vizito ndani yake. Namba moja, anahitaji kuongezewa umiliki. Ndiyo maana ya hodhi. Hakuridhika na umiliki aliyokuwa nao. Aliamini Mungu amemuumba kwa jambo bora kuliko alilonalo. Kaa chini uangalie, hivi kweli Mungu amedhamiria niwe katika umiliki mdogo kiasi hiki? Mungu aliyeniumba kwa mfano wake, kwa sura yake, ni zaidi ya hapa. Unapomsikia Yesu anaposema kwamba msijisumbue, mle nini, mnywe nini, utafuteni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu, na haya mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Watu wanaposoma hapo wanaacha hiki kipengele cha hayo yote mtazidishiwa. Hayo yote Yesu hajasema sio ya kwenu, ila amesema mgogoro, mmetafuta haya yote mkasahau ufalme. Anzeni na ufalme kwanza, mrudi kwa chanzo. Haleluya. Ukirudi kwa chanzo, haya mengine yote utazidishiwa. Nasema hii tu kwa lengo la kufundishia, ni kwa lengo la kufundishia. Mshiriki wetu mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye shirika binafsi, na bosi wao ni mtu mmoja mkubwa sana, wanalipwa vizuri. Lakini yule bosi alikuwa anawadhibiti sana watu ambao wanafanya maombi, wanakwenda kwenye ibada, hawaruhusiwi kwenda kwenye ibada. Yule bwana kwa sababu yeye alikuwa kidogo kwa cheo yuko chini ya yule bosi, yeye alimruhusu anaenda ibada, lakini hana mamlaka ya kuingilia kati ya wengine waruhusiwe. Ikatokea siku moja kwenye makambi, akawashawishi wale wenzake, akamwambia andikeni barua mapema ya kuomba ruhusa wakati wa makambi mruhusiwe kwenda. Ikitokea bosi amekataa, andikeni barua ya kukubali ya kwamba hizi siku zikatwe kwenye likizo. Kama vile alitamka na ikawa. Barua zilipopelekwa, yule mkubwa akagoma. Wakaandika barua ya pili ya kwamba tunaomba hizi siku za ruhusa zikatwe kwenye likizo, tumeridhia, ili tu tuhudhurie makambi. Yule bosi akakataa, akasema kuna majukumu nimewapangia, lazima mje myafanye yale majukumu. Na yakatengenezwa majukumu kwa makusudi. Sasa mimi nilikuwa mgeni kwenye yale makambi ambayo ndo wanayataja. Akaja huyu mshiriki wetu, kama watu wanavyokuja kuona wachungaji, huyu ambaye sasa yeye ndiye yuko chini ya yule bosi. Mwanaume alishindwa kuongea, ile ameanza kuongea akalia. Nikamuuliza kwa nini unalia? Anasema mchungaji, namuuliza Mungu, kwa nini Mungu asiwapatie watu wanaomheshimu hiki cheo ili pawe na uhuru wa ibada? Nikamwambia cheo gani? Ndipo ananipa kisa chote. Nikamwambia wewe unatamani nani apewe? Hakujitaja yeye, akasema kuna bwana mmoja namuona yuko hapo, yeye huyo mtu ni mcha Mungu kweli kweli, nadhani huyo apewe, anasali KKT. Akamwambia leta jina tumuombe. Tukamuombea. Mimi nikaondoka zangu, sijui kilichoendelea. Kumbe huko nyuma Mungu amejibu maombi, yule MKKT akapandishwa cheo. Sasa alipopandishwa huyu bwana akamfuata, akamwambia bwana tuliomba. Kwa hiyo Ukiona watu ambao wanakuomba ruhusa kwenda kwenye ibada, uwaache. Yule bwana akawa mwaminifu kwa muda, watu wakiomba ruhusa anawaruhusu. Kufika katikati naye roho ya ibilisi ikamuingia. Sasa mimi nakutana na huyu mwingine takriban miezi kama 4 imepita. Ya miezi 4. Nimekuja hapa Bunju kwenye ile fundraising siku ya uamsho ambayo tulifanya pale. Tunakutana naye tena pale. Anakuja anambia, pastor, Bwana alitusikia. Yule bwana akapanda akawa mwaminifu kwa muda, lakini amegeuka. Watu wanapitia hali ngumu sana. Na hivi ninavyoongea na wewe, nipo kwenye tishio ya kwamba na mimi natakiwa kuondolewa pale, maana naonekana kama na mobilize watu. Nikamuuliza, umemobilize watu kwa ajili ya kumwangusha mkubwa wako? Anasema hapana, kwa ajili ya ibada. Sasa unasemaje? Anasema pastor, tugeuze maombi. Tuyageuzeje? Anasema mimi nataka hii nafasi. Nikamwambia na wewe usije ukageuka. Sasa huwa nikitoa hizi shuhuda natoa tahadhari. Si mara zote Mungu anatenda kazi kwa staili hiyo. Kwa hiyo usije ukakariri. Tukafanya maombi pale Bunju, akawa analeta na yeye karatasi yake, anaweka, anaweka, anaweka. Tunamaliza yale maombi ya pale Bunju siku ya Sabato. Jioni ametafuta tuonane, imeshindikana. Akapenyeza karatasi kwa mzee wa kanisa akaniletea. Anaambia, Pastor, Mungu amejibu kwa uchungu mkubwa, laiti tusingeliomba. Karatasi yake maelezo ya kwanza. Kusoma zaidi anasema hatukumaliza hata hili juma, nimesimamishwa kazi. Sikuweza kumpata tena hadi juzi ninakuja Kigamboni Kibada, ndipo anakuja kwenye zile siku za maombi pale. Tunatoka tu kwenye gari, ananifuata pale, anasema mchungaji, yeye Mungu anisamehe. Nikamwambia kusamehe na nini? Anasema nilikwambia nimesimamishwa kazi. Ndio. Amekuja mkubwa wa shirika, ameangalia kesi ilivyoendeshwa, anasema nimeonewa na amemuondoa yule, na wamekaa kwenye kikao chao, mimi ndio nashikilia ile nafasi. Nikawa namtania namwambia, enenda zako usitende dhambi tena. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Mimi sijui kwa nini Mungu alimpitisha kwenye hizi process, huenda ni sehemu ya kumfundisha. Lakini naongea na mtu mmoja ambaye ananisikiliza hapa. Mungu amekupa neema. Pale ulipo huenda ndio utambulisho wako. Lakini Mungu akiona unatumia utambulisho vibaya, anaweza akaitoa nafasi yako akampa mtu mwingine. Ukisikia mtu anakuomba ruhusa ya kwenda kwenye ibada, tengeneza mazingira huyo mtu aende kwenye ibada. Kuna baadhi ya mabosi mnakaa kwenye hizo nafasi kwa sababu ya watu walioko chini yenu wanaowaombea. Hata huna habari. Kuna mishale mingi umepita hapo. Mungu atusaidie sana. Kumbuka hili na uzingatie kabisa. Rudi katika chanzo ambaye ni Mungu wetu. Mungu ndiye aliyekuumba. Rudi kwake, mrudie Mungu kwa ibada, mrudie Mungu kwa maombi, mrudie Mungu kwa kuimba nyimbo, mrudie Mungu kwa matendo mema. Nenda tu saa nyingine ukasaidie maskini, useme nimeamua kumrudia Mungu. Namba 3, tubu kwa kukubali uongo. Nimesemaje hapo? Ndio. Kuna wakati adui alikuletea tafsiri zake akakwambia we ni duni, wewe hutaweza, wewe umeshindwa, wewe hufai, wewe ni mwenye dhambi, Mungu anakuchukia, na ukakubali uongo wa adui. Hiyo ni dhambi. Tubu, tubu kwanza, mwambie Mungu nisamehe, nilikubali ujinga wa adui, uongo wake, na nikaukiri katika maisha yangu, nisamehe, nahitaji kuanza upya. Warumi 12 fungu la pili. Warumi 12 fungu la pili. Lakini wakati anaisoma niongezee hili. Baadhi ya maanguko ambayo tunayapata ni matokeo ya kumkosea Mungu. Ndio maana toba ni muhimu. Toba ni muhimu sana. Mimi nasema kwamba mtu ambaye hatubu ni dalili ya kwamba haoni makosa yake. Na katika makosa yetu kuna makosa ambayo tumetenda kwa kujua na mengine kuto kujua, lakini tumemkosea Mungu. Katika zile sheria za asili kuna saa tulijitamkia maneno mabaya kwa sababu ya kutokujua kwamba zinafanya kazi, ukaanza kujitamkia tu. Kwa mfano ile ambayo unakuta mtu ana biashara yake, unamuuliza vipi, mnaendeleaje? Anasema tumejishikiza.
Malaika wanasema tusije tukaleta mbaraka permanent, maana amejishikiza hapo. Hayuko sawa sawa. Bwana vipi, tunakupongeza sana, Mungu amekubariki, umekuwa na nyumba. Anakwambia ni kibanda changu. Mwisho malaika anasema basi tusimuongezee baraka, yupo kwenye kibanda. Una kazi, Mungu amekupatia baraka ya kazi, umeajiriwa. Unaulizwa bwana vipi, unafanyia kazi wapi siku hizi? Ah, kuna kibarua hapo. Lakini umesaini mkataba. Kuna kibarua unasaini mkataba. Jifunze kutamka na kushukuru kwa kile ambacho Mungu amekupatia.
Amen.
Ni kidogo kwa macho ya watu, lakini ni kikubwa kwa macho ya Mungu.
Amen.
Kabla hujasoma lile andiko, niwakumbusheni, hamjawahi kuona dereva anamuendesha bosi, mlinzi wa getini anakuja kuwa na mafanikio kuliko bosi wake? Hujawahi kuona. Wewe hujawahi kuona. Hujawahi kuona mtu anastaafu na hajajenga nyumba? Hana pa kwenda na amestaafu. Huyu mlinzi ambaye ni wa kawaida kabisa ana vyumba viwili, vitatu, vinne. Angalia kwenye kusomesha, wamesomesha watoto wao. Sikia, sio pesa itakayokufanya ufanikiwe, ila ni baraka ya Mungu ndani ya pesa inayokufanikisha.
Amen. Amen.
Mungu akiweka mkono wake kwa kitu, utaona jinsi ambavyo unaenda. Nikisema tumrudie Mungu ninamaanisha tumrudie Mungu aliye chanzo. Mmewahi kugundua kwamba nyumba ikihamwa huwa inaanguka? Jiulize, siku zote watu, ila siku watu wameondoka tu pap, nyumba inaanguka. Uwepo wako kuna nguvu ya kiungu inalinda. Haleluya. Soma lile andiko sasa ndugu yangu hapo. Warumi 12:2. Kumbuka ni kutubu, kukubali ulikosea. Ndio.
Warumi 12:2.
Naam.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Ndio. Kwa kufanywa upya nia zenu.
Yes.
Kwa kufanywa upya nia zenu, ehe.
Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ndio. Ndio. Kiswahili changu ambacho nakitumia wanakiita SUV kinasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kukubalika na kamilifu. Mungu anakuangalia kwa sura nyingine, wewe unaanza kujiangalia kwa sura tofauti. Kwa hiyo kitendo cha kusikiliza kauli ya shetani na ukaiamini, unatakiwa utubu, kwa sababu wewe ndiye uliyeipa nguvu ile kauli ifanye kazi. Kwa hiyo lazima utubu, mwambie Mungu nisamehe, maana nimeipa nguvu hii kauli. Kuna mtu ananitazama sasa hivi hapa, haijalishi uko baa, haijalishi hata hivi tunavyoongea na wewe umelewa, inawezekana kuna tabia mbaya kabisa unaifanya hivi unavyonisikiliza. Usijiite hiyo tabia. Najisikia vibaya. Kuna familia unakuta kwamba kuna mtoto mmoja hapo anakunywa pombe, alafu anasema cha pombe huyo. We, Mungu atusaidie sana. Tubu, usikubali uongo wa adui. Namba 4, pokea neno la Mungu juu yako. Hili ni neno la kinabii, na hii nitaielezea vizuri ili tukiingia kwenye maombi ukaikubali hii. Pokea neno la Mungu juu yako. Pokea neno la Mungu juu yako. Ukishaandika hiyo unitazame. Usijiite kwa jina la dhambi unayoitenda, ikatae. Aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Haleluya. Hiyo iweke akilini mwako. Usijiite kwa dhambi yoyote. Usijiite kwa udhaifu wowote. Haijalishi umekukamata kiasi gani, usikubali kujiita hivyo. Yabesi aliitwa machungu, alikataa. Akasema mimi unibariki. Kuanzia leo anza kujiita jina ambalo Mungu ndiye anayekuita hivyo. Utaanza kuona hata ile tabia ambayo imekushinda inaanza kupotea hatua kwa hatua, inaondoka hatua kwa hatua. Iwe ni sigara, hatua kwa hatua itapotea tu. Wewe anza kujiita mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Ndivyo ujiite hivyo.
Unaleta nguvu ya kubadilisha na kung'oa mzizi uliopandwa na adui. Pokea neno la Mungu juu yako. Namaanisha nini hapa? Ndugu zangu, Roho Mtakatifu na tusaidie kuweza kulimeza hili. Naomba mnitazame wote. Hivi ninavyoongea hapa, mimi naongea mmoja. Nyie mnaonisikiliza ni wengi. Si ndio hivyo jamani? Lakini kiwaita hapa kila mmoja aniambie kwamba amesikia nimesema kitu gani, kila mmoja alisikia kwa level ya kwake na uelewa wa kwake. Ilivyo ni kwamba Roho Mtakatifu anapoongea ndani yangu mimi, Roho Mtakatifu hata ukitazama katika walimu wa Kiswahili na Kiingereza watanisaidia hili, kuna vile vitu ambavyo tunaviita he, she, it. Ni pronouns. Ukiangalia katika hizo lugha za asili za zamani, wanapomtaja Roho Mtakatifu, yeye anatajwa katika feminine language. Haina maana kwamba ana jinsia, hiyo ina maana ya kwamba anazaa. Haleluya. Ina maana ya kwamba hivi ninavyoongea hapa, mimi naongea neno moja pap linatoka. Roho wa Mungu analichukua hili neno, analisambaza kwa matawi mengi kulingana na mtu. Kwa hapo ulipokaa kuna kitu Roho anakusemesha wewe. Wewe umenisikia mimi nikiongea kitu, lakini Roho anakuambia kabisa hivyo alivyosema mchungaji, anakusema wewe. Wewe hivyo ulivyo, unavyojiita sio, wewe ni hivi. Likubali hilo neno ambalo Roho anakuambia, ndipo litakuwa hai na kuwa na matendo katika maisha yako. Haleluya. Nilienda kumuona mgonjwa mmoja Muhimbili. Roho Mtakatifu anisaidie nitumie lugha nzuri ambayo haitakwaza watu. Ni wale watu ambao kanisani wapo, Mungu amempa karama yake. Moja ya karama ya huyu bwana ni karama inaitwa masaidiano. Masaidiano ni karama anayo. Yeye akisikia chochote, shida yoyote kanisani imetokea, ni straight atakimbia na kuingilia kati haraka sana na mambo yanakaa vizuri. Ndio karama yake. Matangazo akitoka hapa tunachangia makambi sijui nini, anasikiliza watu wanachangia wanachangia, wakimaliza utamkuta anazunguka huko, anaenda anamfuata mchungaji au mzee wa kanisa. Mpaka sasa hivi zimefika kiasi gani? Anapoambiwa ni kiasi kadhaa, anasema hizo zingine zote nitamalizia. Sasa watu bila kujua wakadhani huyu mtu ana pesa nyingi sana. Siku moja ndipo akanipa siri yake kabla hajaumwa. Akasema, Pastor, mimi huwa nasikiliza pale, nina mambo yangu nafanya na biashara zangu nafanya na Mungu ananibariki. Anasema lakini kuna sana toa hadi kanisani pale, hata hiyo pesa sina. Na anasema kuna siku ilitokea nimeahidi kulisha wanakwaya kabisa. Saa imefika, anasema biashara zimevurugika, sina chochote. Anasema nilichofanya nilijiuliza maswali. Hivi mimi nikiwa na changamoto kwenye biashara, kuna mzigo unaingia, huwa nafanyaje? Naenda benki kukopa. Anasema nilienda benki kukopa milioni 6 ili waimbaji wahudumiwe wakati wa makambi. Alinishangaza sana. Kwa mimi nikamjua hivyo, na ni mtu ambaye ametulia, hana makuu. Sasa akawa ameumwa, yuko Muhimbili. Hali ni mbaya. Mdogo wake akanipigia simu, anasema Pastor, kaka anaanza kuaga watu. Neema ya Mungu nakatiza pale, nikafika kumwona, nikamuuliza, ndugu yangu imekuwaje? Anasema Pastor, naona muda wangu umefanya nini? Umefika. Nikamwambia uliongea na nani? Aliyekuambia? Anasema dalili. Nikamwambia uliwahi kufa ukarudi, kwa hiyo unajua dalili. Asema hii hali ni nzito kabisa. Nikawafukuza watu wote, nikabaki na yeye tu peke yake mle ndani. Nikamwambia nataka uniambie cha moyoni kabisa, bila unafiki wowote, bila woga, tamaa yako ya ndani ni nini? Unataka uondoke au ubaki? Ananiambia Pastor, kwa kweli natamani kubaki. Lakini sasa hospitali wamesema kupona kwangu ni kudogo sana, na wameniandikia operation tarehe fulani, na chances za kupona nasikia kwamba kwa hili tatizo langu ni kama asilimia ndogo mno, na wamesema labda niende India, lakini pia biashara nao zimeleta shida, siko vizuri, itakuwaje? Alivyoongea vile akaanza kutoa machozi. Na mimi ni binadamu kama wewe, japokuwa mimi ni mchungaji. Huruma ya kibinadamu ikaniingia. Nikajizuia kweli kweli kwa nguvu zangu zote, nikajikuta hapo katikati imeisha. Na kwa sababu kuna maneno alikuwa anaongea huku analia, Watoto wake ni wadogo, bado wadogo. Anasema mchungaji, ni kweli nimeanza kuwagaaga watu na kuambia, lakini bado nawaza wale watoto. Nikamwambia basi tumwambie Yesu jambo. Tukafanya maombi pale kwa imani. Nikamwambia mimi ninaondoka narudi Dodoma. Sitakuwa na wewe hapa. Huenda nikazidiwa na kazi hata nisikupigie simu. Usije ukadhani kwamba labda nimekupotezea. Ila nakusihi kila asubuhi muombe Mungu msamaha kwa kukubali uongo wa adui ya kwamba unakufa. Maana hutakiwi kuondoka, unahitajika bado. Haleluya. Nikamchomekea tu haraka, akamwambia kwanza pale kanisani kwenu ndio wanaezeka. Ambia pasa, kwani mimi wa kuwezeka? Nikamwambia nani ajuae? Huenda Bwana atakushushia. Ila kila asubuhi sema mimi ninaishi, sio nita. Haleluya. Ukiamka useme mimi ninaishi. Wazo likija tu, shetani amechukua kigoda na kwambia utakufa, utakufa. Acha kuanza kuagaaga. Ni kweli kifo kipo, lakini bado mimi ninaishi, mimi ninaishi, mimi ninaishi, mimi nina afya njema, mimi nina afya njema. Kila siku anakiri ushindi, kila siku anakiri ushindi. Siku zikaenda, operation wanaisogeza mbele tu. Mimi ninaishi, mimi ninaishi, mimi nina afya njema, mimi nina afya. Baadaye nimpigie mdogo wake, bwana vipi? Anasema madaktari wamesema wameipeleka operation mbele kidogo. Operation ikapelekwa mbele, peleka mbele, peleka mbele, wiki mbili. Baadaye wakaja, nadhani kuna wakati mlisikia, walikuja ma specialist fulani kutoka India. Wakaja kusaidia saidia watu hapo Muhimbili hapo. Wakaja wale wataalamu. Yule mtaalamu mmoja anakuja anaambia kuna mgonjwa yuko hapa, tumeogopa hata kumgusa. Yule mtaalamu akaangalia, akasoma kwanza ile ripoti yote iliyopita, akaenda kumtazama mgonjwa, akaambia tufanye vipimo tena. Vipimo vinafanyika, anamwambia kwanza, cha ajabu, ugonjwa umepungua kiasi kwamba hii sehemu iliyosalia hatuna haja ya kufanya upasuaji, kuna dawa unapewa ukatumie. Mzee Nyando, huyu bwana amenitumia shilingi milioni 1 kwa ajili ya hii project yenu ya hapa. Aliona tuko hapa. Anakuambia mimi nina mkataba na Mungu. Ukimwambia mkataba gani, anasema siondoki mpaka kazi iishe. Kwa hiyo mchungaji, unahitaji kusema nini hapa? Nahitaji kusema anza kubadilisha unachojiongelesha. Umetokea familia gani? Achana na hizo story. Wewe ni uzao mteule. Hata hapo kuna saa nikiona watu, unamsikia mtu anavyokusimulia, mpaka mwingine namkatisha, namwambia mpaka dakika hii umeendelea kumpa adui nguvu. Maana unachosimulia ni matatizo. Ikawa nikafanywa hivi, baada ya hapa ikatoka hivi, baada ya hapa nikaumia. Unampa shetani story za alivyokuumiza. Unampa kichwa. Nenda straight, tumwambie Yesu nini? Mwisho wa kunukuu. Bartolomayo anasema macho yangu yapate kuona. Namba tano, fufua uhusiano na Roho Mtakatifu. Fufua uhusiano na Roho Mtakatifu. Ukishaandika hiyo nitazame, ili fungu andika tu, hatutalisoma, wewe utaliandika tu. Fufua uhusiano na Roho Mtakatifu. Warumi 8:16, hiyo iandike tu ndugu yangu, hutaisoma hii, iandikeni tu. Warumi 8:16. Nataka mkishaiandika mnitazame. Fufua uhusiano na Roho Mtakatifu. Hii ni ahadi tuliyopewa na Yesu mwenyewe ya kwamba anapoondoka anatuletea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mfariji, anazungumza nasi. Katika vitu ambavyo nimependa siku hii ya leo ni kwamba tulipata muda wa nyimbo. Katika kuimba kunaleta uwepo wa Roho Mtakatifu. Nenda kasome Biblia, kaangalie kote. Ile nguvu ya kiungu inakuja. Tukiwa hapo chini niliwaambieni kwamba inapokuja hoja ya uimbaji kwa ajili ya ibada, Usiangalie ubora wa sauti yako, angalia sauti inayotoka moyoni. Sasa unawezaje kufufua uhusiano na Roho Mtakatifu? Jizoezeshe kabla ya maombi yako binafsi, uwe na muda wa tenzi. Haleluya. Kuwa na muda wa tenzi. Na kazia hili sana. Nyimbo ni sehemu ya kutengeneza mazingira ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Ni kama Elisha wakati alivyotibuliwa, wakati ule alivyomuona Jehoshaphat amekuja na mtoto wa Ahabu, hasira zikapanda, akasema kwa nini hukwenda kwa mambo ya mama yako huko? Baadaye akaita mpiga kinubi, ili mpiga kinubi aje apige, ule uwepo wa Roho Mtakatifu uweze kuwepo mahali pale. Mama unaosha vyombo, imba nyimbo. Unafua, imba nyimbo. Mzee huko kule unafanya kazi zako, hata kama una sauti ya kuimbia mdomoni, hata mlunzi huna, piga mlunzi wa kuimba nyimbo, ni ala ile Mungu amekupa hiyo, imba. Wakati mwingine soma zaburi za sifa, soma mashairi yale, imba. Nimeweka kwenye Mahubiri TV kuna video nafikiri ni sauti, nafikiri ni ya kama lisali zima kama sijakosea. Ni ala maalum kwa ajili ya kutuliza ubongo unapoingia kwenye maombi. Haleluya. Kuwa na hiyo kawaida. Sasa tunamuomba Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tumeelewana vizuri hapo eh? Tumeelewana vizuri hapo? Na Roho naye hushuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hutuombea katika kuugua kusikotamkika. Kuna tofauti kati ya kuwa na roho na kujazwa roho. Ni vitu viwili tofauti. Watu wengi tulioko hapa ukitazama namna hii tuna roho, lakini kujazwa ni jambo lingine. Biblia inasema siku ya Pentekoste wakajazwa wote, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Lakini nataka nikwambie kizuizi kikubwa cha ujazo, uwepo wa Roho ni ile hali ya kutambua dhambi. Unaweza ukajua hii ni dhambi, alafu kuna saa ukitenda dhambi unasikia kutubu. Roho Mtakatifu yupo, hiyo ni hali ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Lakini ujazo ni kujazwa kiasi kwamba unaendeshwa katika utendaji wa kimungu ambao hata we mwenyewe wakati mwingine ukirudi ukitazama unasema pale sio nguvu yangu. Ngoja nikupe mfano kwa lengo la kufundishia na wala sio namna nyingine yoyote, na Mungu atusaidie kuelewa. Kuna saa na mimi nayeongea na wewe hapa, ninaingia na mimi YouTube nasikiliza mahubiri. Sasa unasema si ni wewe umehubiri hayo hayo, sio mimi. Yeye na mimi kuna saa nasikiliza pale naangalia na unasema hii point nimeichukua. Hasa ukinisikiliza unaweza kusema sasa point mbona ni ya kwako, sio ya kwangu, usihusiki. Katika ujazo kuna maeneo lazima uweze kuyashughulikia. Kuna vitu Roho wa Mungu akija akivikuta kwako hawezi kujaa. Tunaimba ule wimbo, njoo Roho Mtukufu uoshe utakase nia yangu. Lakini kuna vitu vya awali ambavyo ni kazi yako wewe uweze kuviondoa. Biblia inasema siku ya Pentekoste waliondoa tofauti zao. Kabla ya ujazo, kabla ya ujazo, jiridhishe kwamba huna ubaguzi ndani ya moyo wako. Haleluya. Njoni tuangalie kwenye makanisa yetu. Magomeni nafikiri mmepona. Nyie hamna hii roho. Ukisikia mtu anaanza kuongea habari ya makabila kwenye kanisa, asisubirie kupata ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajai kwa kabila fulani. Yaani katika hii dunia ambao wote tumezaliwa na Mungu, unaanza kuangalia habari ya kabila, kabila fulani, kabila fulani, kabila fulani. Mnaanza kubaguana kwa makabila, mnaanza kubaguana kwa elimu, mnaanza kubaguana kwa pesa, mnaanza kubaguana kwa ukanda.
Inaweza isiwe kanisani, lakini ukajikuta hata kule kazini kwako ulipo kuna ubaguzi pia, na we ni mojawapo kati ya watu ambao wanabagua watu wengine. Huku unakuja kumlilia Mungu, nijaze Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakai kwenye mazingira hayo. Na katika mtihani mkubwa ambao ukiweza kuushinda huo, umshukuru Mungu, ni siku ambapo utajitoa kikamilifu kwenda kwenye msiba wa mtu asiye dhehebu lako na ukajitoa kweli kweli. Siku tuone kwaya imeenda kuimba katika msiba wa mtu ambaye sio mshiriki wetu wala sio wa dhehebu letu, tunasema ukiulizwa mmekuja kufanya nini? Tumesikia kuna msiba hapa wa muimbaji wa KKT Kijitonyama. Sisi ni Magomeni SDA kwaya, tumeleta rambirambi. Na hiyo kitu itoke moyoni, isiwe ni show off. Mmepona. Haleluya. Haleluya. Kule makazini unapohudumia watu, usiwahudumie watu kwa ubaguzi. Wote ni watoto wa Mungu aliye hai. Mungu atusaidie sana. Kingine ambacho kinazuia sana ni ile hali ya kujikweza. Kujikweza. Na hii nimeipigia kelele mno katika nyanja yoyote. Ukiona kuna karoka kiburi, hakuna ujazo wa Roho Mtakatifu, ila kutakuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Atakusaidia usije ukatoka nje ya mstari. Ukijisikia kanapanda kale pap, mwambie Mungu nisaidie. Lakini mwisho kabisa ni dhambi isiyotubiwa. Nimesemaje hapo? Hapo pastor unamaanisha nini? Hey, usilale bila kutubu na kuungama dhambi. Na hii bebe ikuchukue, ikusaidie na uweze kusogea mbele kiroho. Unapoungama dhambi, tumia sentensi hii. Kama kuna dhambi ambayo unaikumbuka, itaje kwa jina. Haleluya. Lakini tumia sentensi hii. Na zile zote ambazo sizikumbuki lakini nilikukosea, ninaomba unisamehe. Umefuta. Mungu atusaidie sana. Namba sita. Namba sita. Ili kurejesha utambulisho wako vizuri. Hatua namba 6. Jiunge na kikundi sahihi cha kiroho. Nimesemaje? Ndio. Nitaielezea hii vizuri. Ukisoma Mithali 27:17 anasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake, aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma hunoa chuma. Sasa tusikilizane hapa. Kuna maombi ambayo unaweza ukafanya wewe mwenyewe na mambo yakaenda wala hakuna shida. Yapo. Lakini kuna mzigo mwingine unaweza ukawa ni mzito zaidi kwako, lakini ukihusisha watu wengine kwenye grupu unashangaa ya kwamba ule mzigo unaondoka, maana kuna nguvu ya kiroho ya mtu zaidi ya mmoja. Tunafanyaje hapa? Sio kila kikundi cha maombi cha kujiunga. Sikiliza Roho Mtakatifu anakuambia nini, hiyo izingatie. Ukipata amani kwenye kikundi fulani, jiunge na kile kikundi hapo kanisani. Mimi napendelea sana madarasa yale ya shule ya Sabato. Vile vikosi vile vitumieni, vile vikosi viwe ni sehemu ya kuombeana. Na kuna zile dakika chache ambazo mnajadiliana pale mambo yenu. Kile kikosi kiende zaidi ya siku ile. Jipangieni ratiba chini ya yule mkuu wa kikosi wenu ya katikati ya wiki, hata kuamshana usiku saa fulani, ambapo mnasema leo tutaamka muda fulani, kikosi chetu cha watu 8, cha watu 6, tunaombeana na kila mmoja analeta hoja zake. Undeni hata group lenu la WhatsApp la wale watu wachache. Asa mgogoro uko hapa. Vikundi kama hivi vikianza, mnaanza kuingiza watu wengi, vinafika mpaka watu 20. Havitaki kuwa na watu wengi hivi vikundi. Mwisho ni watu 8. Mnaposhare matatizo yenu ya kuombea, usiongee details za shida.
Acha kuongea kwa kina. Kama ni issue ya ndoa, kuna watu wako pale, ukisema jamani mimi mniombee ndoa yangu, wanaanza kukuchunguza. Kikundi hicho. Mko pale kanisani tu na mme wako na mke wako, mnaingia ndio unamkumbuka yule aliyesema kwenye grupu tuombee ndoa yake. Sasa, hao hapo ndio wanaingia. Kumbe msiwaone hivi, kuna changamoto. Sasa unasema pastor tufanyeje? Ni rahisi namna hii. Badala ya kueleza details, ni kweli unapitia changamoto ya ndoa, unapitia changamoto ya uchumi. Usiwaambie umepata hasara, si kuna mtu amefanya hivi, unasimulia story zote. Roho wa Mungu anasoma moyo. Waambie jamani, mimi leo na jambo moja tu. Ombeeni familia yangu kwa ujumla. Hiyo sentence imetosha. Acha kuombea. Sema ombeeni uchumi wangu kwa ujumla. Unaposimulia kuna mzigo umekwama huko China, kampuni sio inaitwa nini, hizo details zote za nini? Ni kweli nyie ni wana maombi, ni kundi mmeamua kuombeana, lakini ujue tunatofautiana vifua. Haleluya. Tafuta kikundi cha kiroho. Wakati mwingine kuna mzigo unaopitia, kitendo cha kuambia wenzako tu mniombee, ile nguvu ambayo inakukandamiza, minyororo inakatika. Haleluya. Nikupe mfano wa Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu. Saa ilipofikia ya mwisho kabisa anapambana kuokoa mtu, alihitaji maombi ya watu wa ziada. Bahati mbaya sana alikosa. Kila kienda kuomba anatamani apate mtu mwingine, maana anajua kwamba muunganiko ule una nguvu, anatafuta mtu mwingine. Akarudi tena jamaa zake wa karibu, Petro, Yakobo na Yohana, akarudi anawaambia, mmeshindwa kukesha nami angalau saa moja. Niwaambieni, kuna ndugu zetu humu ndani wanapitia mazito, wanatamani kushikwa mikono kwa maombi. Angalau tukimwambia ninakuombea, kuna nguvu ya Mungu inaenda na kugonga ule mnyororo. Na mwingine naye akisema ninakuombea, nguvu nyingine inatoka inagonga ule mnyororo. Ikigongwa na watu 8 utakatika tu. Mungu atusaidie sana. Namba 7 ambayo ndio ya mwisho ili tuingie kwenye maombi. Tembea katika kusudi. Tembea katika kusudi. Utasoma Isaya 61 fungu la kwanza mpaka la 3. Tembea katika kusudi. Mimi na paraphrase tu kwa sababu ya muda. Roho ya Bwana juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwaweka huru waliofungwa na mengine mengi, lakini kuwapa taji ya uzuri badala ya majivu. Hiyo ndio nilikuwa nimeitamani sana. Taji ya uzuri badala ya majivu. Ile sehemu ambayo Mungu unasikia amekuita utembee hapo, anza kuifanyia mazoezi. Nataka nitoe huu mfano wa mwisho, wewe utauweka katika staili ya kwako na kwa lugha ya kwako. Nimekutana na binti moja, ni muuguzi, ni takriban kama miaka 5 hivi iliyopita, ni muuguzi. Nimepitia hapo hospitalini kwa ajili ya kutibiwa. Yeye ndiye akapewa kunihudumia. Sasa baada ya kunihudumia natoka, kanambia mchungaji, naweza nikaongea na wewe neno moja? Nikamwambia ninakuruhusu. Anasema mimi unavyoniona hapa ni muuguzi, lakini target yangu ilikuwa niwe daktari. Hiyo ndio ilikuwa target. Hasa hapo katikati hapo kuna changamoto za kifamilia zikatokea, nikashindwa kusoma, nikawa mara narudi nyuma, mara inatokea mambo mengi yalitokea hapo. Kwa hiyo ili angalau kumsaidia mama kimaisha, nikaamua ya kwamba angalau nikasome uuguzi ili nianze kuingiza kipato nisaidie familia. Lakini lengo langu ni kuwa daktari. Nikamwambia bado hiyo nia ipo? Anasema ipo, huo ndio wito wangu mimi. Nikamwambia muombe Bwana, amini, songa mbele. Nakumbuka ni binadamu, kila mmoja ana changamoto binafsi. Akaniambia pastor, inawezekana ukanitafutia wafadhili. Mwenyewe nikawaza moyoni, ninawatoa wapi? Nikamwambia tuombe tu Mungu atafungua njia.
Nimeshangaa nakutana naye TUCASA Dodoma, yuko mwaka wa mwisho wa udaktari, na nimemwomba kwamba siku moja tutengeneze kipindi kwenye television asimulie jinsi alivyofika. Lakini kwa kifupi, alitoka hapo akaanza kusoma ile level ya kawaida. Madaktari nyie mnajua, mimi sijui level zenu, lakini akaanza ile ya kawaida kabisa, akapanda taratibu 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 mpaka sasa hivi anamalizia mwishoni kabisa. Nyie mnajua wenyewe. Ingekuwa ni huko kwenye theology ningesema certificate. Sasa sijui na nyie mna cheti. Madaktari mpo? Mnajua nyie wenyewe. Maana yangu ni nini? Unapoamua kwamba sasa umeingia kwenye kurejesha, tembea katika kusudi la kwa imani. Anza kutembelea tembelea vyumba vya madaktari. Na wewe unaangalia hapa. Tena saa nyingine ukitoka jiite. Anza kuuliza vyuo. Anza kujaza fomu. Mgogoro wako ni kwamba unawaza ada. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Usianze kuweka vikwazo. Kuna mtu ananitazama hapa, akili yako yote unawaza kwamba mimi ni mtu wa kwenda kule China kukusanya mzigo, kwenda India kukusanya mzigo. Lakini ukianza kuwaza hicho kitu tu, akili inakwambia huna mtaji wa kutosha, huna connection. Sasa na mimi nakuuliza, una passport ile ya karatasi, pastor? Ya karatasi itakupeleka? Naomba tusimame. Wewe umetiwa mafuta kwa ajili ya baraka na kutembelea kusudi lako. Shetani hushambulia utambulisho kwa sababu anajua kuwa utambulisho huamua hatma. Lakini Mungu kupitia neno lake na Roho wake anakuita urudi nyumbani kwa yule aliyekuumba. Haleluya. Acha leo iwe mwanzo wa safari yako ya kurejeshwa. Tunapoingia kwenye maombi haya, kuna watu ambao nilisema habari zao wakati ule wa mchana ya kwamba huenda Mungu anawasukuma kuchangia mkutano huu tena, au hawakuwepo lakini wanatamani huu mkutano wa tarehe 10 waweze kuuchangia. Niulize kama kuna watu walichukua bahasha zao ili tuweze kuwapatia ile huduma ya kutoa sadaka yao kwa ajili ya mkutano, au kuna mtu umekuja unasema, mchungaji, na mimi natamani kuchangia huu mkutano ambao unafanyika hapa Magomeni kuanzia tarehe 10. Nyosha mkono wako ili uweze kupewa bahasha, ile bahasha nyeupe. Fanya kwa hiari yako na sadaka yako kwa ajili ya huu mkutano. Nyosha mkono wako. Asante sana. Kuna watu kule wale wenye bahasha zinakuja, eh? Asante sana.
Na wakati tunakuja hapa mbele kwa ajili ya kutoa ile sadaka na vyombo viwekwe, najua ile programu tulifanya mchana, lakini nimefanya tu kwa ajili ya watu ambao wanatamani kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo na kuunga mkono mkutano huu, ambaye hakupata fursa au amesikia Roho wa Mungu akimsemesha kwamba afanye hivi tena. Ninaomba waweze kutoa katika masanduku yetu yaliyoko hapo. Na wakati wanapotoa, ninaomba ile praise team kama inaweza wakajiandaa hapa wakaimba wimbo mmoja wa kitabuni kati ya zile nyimbo zenu ambazo mmeziimba asubuhi, watu wakitoa matoleo hayo. Alafu baadaye mchungaji Muganda atakuja huku mbele kwa ajili ya program maalum ya kuwaombea watu hapo saa itakapofika. Praise team, endapo ile sadaka yako iko tayari, usisubirie waanze kuimba, unaweza tu kaileta moja kwa moja, maana nikiona mmetoa mmemaliza, wakati wanaendelea kuimba nitawaelekeza namna ya kuingia kwenye maombi. Niombe na wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao waweze kuandikiwa account number ya kanisa la Magomeni, na wakumbuke pia kutuma ule muamala kwenye namba ya WhatsApp ili tuweze kuona ile sadaka yao jinsi ilivyo. Asante sana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Toa sadaka yako tu. Toa sadaka yako. Wazee wa kanisa mtajiandaa kwa ajili ya kuzunguka lile box letu la maombi saa itakapofika. Box la maombi na la sadaka ni maboksi mawili tofauti. Box la maombi liko pande gani? Watu wanahitaji kuweka maombi. Linakuja eh? Okay, basi box la maombi linakuja ili muweze kuweka maombi yenu. Kwa sasa tuna box la sadaka. Endelea kuleta sadaka yako. Chagueni wimbo wote katika zile ambazo mmeziimba wakati watu wakileta sadaka zao. Leta sadaka yako. Unahitaji karatasi kwa ajili ya kuandika maombi, nyosha pia mkono wako mahali ulipo ili uweze kupewa karatasi. Wale wahudumu naomba tuweze kuwahudumia. Kuna watu ambao wanahitaji kuandika maombi yao, tuwapatie karatasi kwa haraka. Muda ni mdogo sana, tunahitaji tukimbizane na huo muda. Waimbaji, muda wote mkiwa tayari, endeleeni tu. Kama unahitaji karatasi, nyosha mkono. Asante, nimeona kuna watu kule wengi wanahitaji karatasi. Yule ambaye anatoa karatasi yuko wapi? Mhudumu wa karatasi. Naomba Teresa unisaidie hilo kumuona huyo mtu, maana watu wengi wanahitaji karatasi hapa. Bwana wabariki sana. Endelea kutoa, endelea kutoa. Wale ambao wanatoa sadaka ilete, wale ambao wanapeleka maombi tuongeze spidi kidogo. Yale maombi andika mafupi. Tuimbe wote, tuimbe wote tu.
Bariki praise team, Bwana wabariki sana. Tunapoingia kwenye maombi sasa, kila mmoja anapoweka maombi yake hapo na unapotoa sadaka yako kwa ajili ya mkutano huu, Mungu aendelee kukubariki. Wakati huo mchungaji Mganda akija huku mbele, tunaingia kwenye maombi sasa. Tuongeze spidi kidogo. Nina haja nawe mweza yote, mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi Rudia, Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi niwezeshe Mwokozi. Amen, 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 amen. Tunapoingia kwenye maombi sasa, tafuta nafasi sahihi kwako kupiga magoti. Kama hutaweza kupiga magoti, kaa, usifungwe na position. Wewe fanya kile ambacho unaona mwili wako unakikubali kwa sasa. Tuingie kwenye maombi. Wazee wa kanisa mtazunguka hilo box kama mlivyofanya siku zote. Fanyeni kama siku ile mlivyofanya, mkiwa mnaomba, mkiwaombea watu. Mchungaji Mganda ataomba kwa ajili ya yote yaliyowekwa katika box hilo, alafu mimi nitaomba kwa ajili ya watu wote walioshiriki kusapoti mkutano huu. Ninampa nafasi mchungaji aombe sasa.
Baba yetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako unazotutendea siku kwa siku. Asante kwa ratiba hizi za maombi ambazo zimeendeshwa kwa siku 4 mfululizo. Asante kwa ajili ya mchungaji Mbaga ambaye umemtumia kwa namna ya pekee. Tunashukuru kwa mkutano mkubwa ambao uko mbele zako mpaka masaa haya. Ni ishara ya kwamba watu wako wanakuhitaji. Na hivyo Mungu wetu, wewe unayeona sirini, tunaendelea kukusihi ufikie na kugusa mahitaji ya kila mmoja. Mbele yako tumejipima kwa namna mbalimbali na tunakiri kwamba tumepungua. Na watoto wako wanaponong'ona mioyoni mwao, wakiungama dhambi zao, wakileta haja zao, Mungu wetu, kubali maombi yetu na ukubali kutusamehe. Utusamehe uzembe wetu, uvivu, kukata tamaa, kukubali kushindwa. Ni maneno na mawazo ambayo yamekuwa yakijirudia rudia katika mioyo yetu na hata katika ndimi zetu.
Lakini neno lako linatuthibitishia kwamba wakati wote umetuhakikishia ushindi. Na hata ikitokea tunaingia katika mazingira magumu na ya hatari, Baba, wewe unaweza kuruhusu tupite katika mazingira hayo, na utatupitisha katika namna ya ushindi kwa sababu umeruhusu. Lakini Baba, katika namna ya kawaida ya kibinadamu tuko mbele zako, tunaomba utuongezee imani. Tufundishe kukutegemea, kukuheshimu na kukubali kwamba wewe uko mbele yetu. Watoto wako wameleta haja zao katika maboksi yale. Tunakusihi Mungu wetu, wewe ambaye ulisoma hata kabla hawajaandika, wapatie imani kwamba umewatendea. Wewe unajua kwamba wanatamani kuwa na ushuhuda. Watu wametoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kusikia neno lako. Tunakusihi, baada ya kusubiri wenda kwa muda mfupi au mrefu sana, wewe ambaye hauchelewi wala hauwai, hebu wapatie watoto wako kwa kadiri ya muda uliokusudia. Kila mmoja kwa kile ambacho amekitaja mtendee. Lakini Baba, kwa namna ya pekee tunashukuru kwa ajili ya makusanyo ambayo watoto wako wametoa jioni hii. Tunaomba ukawabariki na kuwazidishia pale walipotoa kwa ajili yako. Katika yote Mungu wetu, tusaidie kuishi kwa ajili yako, na yote tunayoyatenda tujue kwamba ni kwa sababu wewe umeruhusu tutende, na tunatenda kwa utukufu wa jina lako. Tupatie nafasi ya kuyafurahia ya maisha mafupi uliyotupatia. Lakini tutayafurahiaje? Tusaidie kuona namna unavyotenda maajabu katika maisha yetu. Tukumbushe kwamba hata sasa ni wewe ndiye uliyetusaidia. Hakuna ambacho tunaweza tukakisema kwamba hiki ni cha kawaida, ila katika namna zote umetupigania. Sasa tusaidie kusema asante kwa sababu tunaamini kwamba yale tuliyoyaomba umetupatia. Kupitia neno la mtumishi wako ulilompatia limetuamsha na kutuongeza nguvu. Tusaidie kwenda nyumbani tukiwa wenye furaha. Mtumishi wako ataendelea kuomba. Pokea maombi yetu na ukayakubali kwa jina la Yesu. Amina.
Baba, kuna wenzetu wanaangalia kwa njia ya television, nao wameshindwa kuandika kama tulivyoandika sisi, lakini wao wameandika katika mioyo yao. Naomba ukapate kuwagusa. Maombi mengi yameandikwa hapo online, watu wameandika vitu vingi. Kila mmoja mguse sawa sawa na wingi wa fadhili zako. Baba, nakusihi sadaka ya leo kwa ajili ya mkutano, tangu ilivyotolewa asubuhi na leo tena, ninakusihi mkono uliotoa ukaubariki na kutumia kitendo hicho kuwa ufunguo wa baraka katika maisha ya watoto wako. Washangaze hata kabla mikutano haijaisha. Watendee jambo kabla tujamaliza mikutano, wakasimame na ushuhuda. Wafute machozi yao. Wako watu wamelia kwa sababu ya changamoto. Tumebadilisha utambulisho kuanzia leo. Sisi ni watoto wako na wewe ni baba, na uko juu sana, lakini uko ndani yetu. Hakuna kinachokushinda. Sasa basi, katika uwezo wako mkubwa wa ajabu, sasa ninakusihi ukatende muujiza wa kumtoa mtoto wako kwenye tatizo kubwa. Ninanyamaza kwa dakika moja. Wewe unayenisikiliza ukiwa ndani ya kanisa hili na unayefuatilia kwa njia ya television, taja ndani ya moyo wako ile shida kubwa ambayo iko mbele yako.
Mwambie Bwana iondoe. Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Wazee wa kanisa na wanaendelea kuomba pale. Baba, ukawatendee watoto wako sawasawa na wingi wa neema na fadhili zako. Utukufu ni wako, sifa ni zako. Asante, maana hata wagonjwa unawaponya sasa, kwa jina la Yesu Kristo, amen.